Everyone, hope you're doing amazing. Welcome to Mentor Francis Inspire Show. And this is the first episode of Inspire You Show. And on this show, we are going to interact with different professions to know more about their career, to listen to them and listen to their story, na tujue more about chenye wanafanya hapa nje. I hope you're going to enjoy. On this show, we want to motivate. Our aim is to motivate, to build dreams, and also to change life. And today, we are very privileged to have Engineer Kelvin in the house. Engineer Kelvin, welcome to the house.
Yeah, yes. Thank you, mister.
Uko fiti?
I'm good, Mentor Francis.
Manze umepotea bana. Ai,
Ni kazi zimekuwa mingi bwana.
nimekutafuta bana upatikani.
No problem. Ni venye kazi zimekuwa zikiniita tu hapa na pale.
Eh. Mm.
So in most case napata hata some calls, yani haziwezi kupick.
Yeah.
So nikasema today nita try my level best ni make sure that nimekuja kwa ya Mentor Francis show so that we may educate something to our young generation and to know to execute what the ideas that they supposed to have in their life.
Eh. Yeah, sure. Mm. Yeah, sure. Yeah.
So I'm very happy to be here.
Thank you so much for coming.
Thank you, thank you, thank you.
So on the first, maybe you can start with the first question.
Yes.
Who is Engineer Kelvin? Can you please tell us about yourself? Mimi nakuona pale nje na kutambua sana. Naona unafanya kazi mzuri.
Yes.
Lakini mimi sasa kuna wale wengine wenye hawajui who is Engineer Kelvin.
Yes.
Maybe can you tell us who is Engineer Kelvin?
Is the young upcoming engineer, and I've specialized with the water engineering.
Yeah. Mm.
So my work is doing plumbing installation and tile installation.
Yeah. Yeah.
So I've just categorized myself in building and construction and also in field work.
Mm. Mm.
So, but officially doing plumbing installation and tile installation.
Mm. Yeah. Yeah.
And in plumbing installation, there are so many things that I'm doing there. I'm also under building and construction. I'm doing plumbing in the building, installing toilets, sinks, showers, and all those things.
Yeah. Mm.
So I'm also specialized in the plumbing. I'm also working with the field where I'm doing drip irrigation for farmers, just to encourage that drip irrigation can be compared, it can be other kind of irrigation like furrow irrigation.
Yeah. Yeah. Mm.
So you find that I'm advising those clients who want to have to carry out the farming.
Yeah.
So mi nawaambia drip irrigation ndio the best, ndio ina save maji.
Mm. Yeah.
So I'm trying to economize about the economy venye inakuwa. So that's what I deal with.
Okay.
Yes.
Unajua sasa Engineer Kelvin, watu wengine hapa wanaona ni kaa we you are very young, unaona sasa sielewi bana.
Yeah.
Hebu tuambie age yako. Uko na miaka mingapi?
Okay. Niko na 26 years na yeah, niko na 26.
Mm. Ai, are you married?
Yeah, I'm married. I'm married.
Hi. How now?
Yeah, there's some situation that always make us to engage in ourselves in our parents' life.
Eh. Mm. Yeah.
Ni venye wewe ni kijana mdogo na you want to base your life by someone who is even mature enough, na mnaanza na kutafuta maisha.
Mm. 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 Mm.
So you find that hizi pesa tunapata, if I want to waste my life, naweza tafuta wasichana wenye nataka, naweza tafuta wasichana wengi.
Mm. Yeah. Yeah.
So of which that in my goals and the strategy of my life nimeanza kuiruin.
Eh. Yeah. Eh.
That's why I'm married.
Eh.
Niko na bibi na ni mrembo sana.
Eh. Eh, ai, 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 ai. Wewe wenye mnaangalia Engineer Kelvin ameoa.
Yeah.
Ako na familia.
Yeah, yes. I have a family.
Eh, wasikukimbililie, si ndio?
Yes. Yeah, wasinikimbilie vile.
Okay.
Yes, I have a family.
Mm. So Engineer Kelvin, how long have you been working as an engineer?
Yes. Yeah, I started my engineering even the time I was in school, and the time I went to school nilikuwa nimetoka hustle ingine mbaya sana.
Yeah. Mm. Mm.
So I was a boda boda rider.
Mm.
Yeah, I was a boda boda rider before I went to college.
Serious?
Yes, I was driving motorbike for about I
Hai. Hata ukai bodaboda. Kwanza wacha nikwambie kitu moja.
yes.
Sijui mbona umeniibia, sijui mbona tumevaa nguo moja leo. Wewe umeniibia leo idea.
Hiyo ni coincidence, hiyo ni coincidence.
Hai.
Mimi hata nimepiga tu kasuti kidogo.
Mm.
Yeah, at least ni appear to this show na niongee kitu ya maana.
Mm.
So mavazi sio maana sana.
Yes.
Nilipata huko field na nimevaa manguo zingine mbaya sana, lakini ni kutafuta pesa.
Yeah, sure. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yes.
So engineer ulikuwa bodaboda rider.
Yeah.
Eh.
So nilikuwa bodaboda rider after nimemaliza form 4.
Yeah.
My family situation si mzuri sana. I'm raised by a single mom.
Mm. Yeah.
So nikapata challenge sana ya kupata pesa za madhe kututafutia pesa tuende niende college, because during that time my brother was in university.
Mm. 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 Mm.
So nikaona tu mama anastruggle sana kutafuta pesa nini asomeshe my brother.
Mm.
Mi nimemaliza form 4, nataka kwenda college.
Mm. Mm.
So nikapata kweli tunapea mama hard time.
Mm.
So na ako peke yake, hakuna usaidizi.
Mm.
So I decide niingie tu hustle.
Oh my God. So you are not stable.
So I'm not stable, but for now I can say that God is doing great.
Eh.
Yes. Yes.
Yeah, sure.
So from there now I decided now to after nimechapa bodaboda, si bodaboda nilianza nao, nimeingia kwa mahoteli, nimepika machapati, nimechambua maviazi.
Mm. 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 Yeah. Ai!
Kuna kazi yenye sijafanya.
Na hii kazi yote umefanyia mtaa gani?
Kitui Town. Kitui Town because mi kwetu ni Kitui, yeah.
Oh, we ni wa Kitui. Umetoka Kitui.
Kwetu ni Kitui Town and I've done that work.
Okay. Eh. Eh.
Nimefanya kazi mingi, nimeajiriwa, nimechambua ndoo nini gunia mzima ya waru.
Eh. Ai.
Wacha watu wanasema unaenda kwa hoteli ukikosa kulipa deni unachambua waru.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mi nilikuwa nimeajiriwa kuichambua ndoo ya waru na nauza chips.
Eh. Mm.
So in a day hata tulikuwa tunalipa like 230 hiyo during that time.
Mm.
That is back 2017.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunalipa 230.
230.
Yes, per day.
230 shillings per day. Na umechambua waru gunia mzima.
Yes, nalipa hizo pesa. Gunia mzima na hiyo 230 mama anaingojea.
Eh. Ai.
Wewe unataka kununua vitu zako.
Kuna mahitaji zako.
Kuna sister, niko na my brother.
Mm.
So life during that time was very tough.
Mm.
So mimi nikatoka hiyo mahustle za hizo manini, hizo kazi zote, ndio nikaingia kwa motorbike.
Mm.
Juu niliona hizo hazinisaidia, nikasema nikipewa motorbike naweza changamka kwa per day nipate hata kama ni 3, so nikitumia mwenyewe.
Okay. Mm. Mm.
But before niingie kwa motorbike pia, nilitoka Kitui Town.
Mm.
So nikadecide niende nyumbani juu sasa maisha ya Kitui Town ni ngumu, sina pesa ya kulipa rent, ni town tena.
Mm. Yeah. Yeah. Eh, ni town. Eh.
So nikadecide kwenda nyumbani.
Eh.
So after there ndio nikakuwa napiga hizo vibarua za huko nyumbani, kuchimba hizo cartops.
Eh. Mm.
Unachimba mpaka mikono unasikia yes.
Hey.
So from there one of the relative just on our side alikuwa able ku provide motorbike.
Mm. Yeah.
So ndio akaniambia, "Kevin, sioni hii hustle ya kwenda kwa mafundi unawakorogea sementi wanakulipa 300 na naweza kupea motorbike, mimi uniletee 250 per day na hizo zingine ufanye uendeleze vitu zenye unataka kufanya."
Mm. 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 Yeah. Mm.
So from there ndo sasa mi nikapewa motorbike, nikakuwa nafanyia mtu kazi.
Mm. Mm.
Yeah, nikafanya kazi, that is 2018 nikafanya kazi na motorbike.
Mm. Mm.
2019 pia nikafanya kazi na motorbike.
Mm.
So but 2019, because I was having an aim of having my own motorbike, that's where I went to buy, I have a motorbike.
Mm. Yeah. Mm.
Ndio nikanunua hiyo motorbike during that time, niache kufanyia mtu kazi.
Yeah, sure.
Yeah.
Mm. Eh.
So ndo from there ndio one of the mzee, I want to thank this mzee because yes,
Mm. Yeah. Mwambie, ongea naye hapa. Maybe anaweza kuwa na kuwatch. Mwambie kitu.
yes, mzee Ngumbe, you are the one that has changed my life. I can say that hata nikiwa hapa nashukuru Mungu kwa sababu wewe ndo umefanya maisha yangu ikiwa hivi nilivyo. Because mzee, you did a nice thing. The time ulikuwa unafanya watchman kwa hiyo hospitali na ukasema, ukaambia daktari kwa sababu anakuwa anabebwa na motorbike from morning na, asubuhi nambeba na jioni namrudisha, na that distance is really far and he was paying me 350. So you said very well, nisipewe hizo pesa nieke because you have a goal in my life. Na goal of my life that mzee what he did ni kuambiwa daktari asinipee pesa, hizo pesa nipe after 4 months.
Mm. Mm. Mm.
Yes, so mi nilikuwa nambeba asubuhi na namwendea kwa hiyo soko ya huko kwetu inaitwa Kavisuni.
Eh. Mm. Mm.
Namchukua hapo asubuhi asubuhi, namleta dispensary yenye iko karibu na namrudisha jioni.
Mm. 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 Na alikuwa anafaa kukulipa pesa ngapi per day?
Per day alikuwa ananilipa, angepaswa kunilipa 400 but ilikuwa daily.
Mm.
So I was to do it nipunguze kidogo nikamwekea 300.
Mm. Yeah.
Yes.
Na sasa Umesema alikuwa anakulipa 300 per day.
Yeah. Yes.
Sasa wewe ulikuwa unaweka aje na hiyo pesa hakuwa anakupea per day?
Huyo mzee anaitwa Ngumbe ndio alisema nisipewe hiyo pesa.
Eh. So sasa ulikuwa unaweka mafuta nini na nini?
Nilikuwa sasa niko hustle sasa na make sure naweka mafuta yangu ndo nimuendee sasa.
Unazo unaweka mafuta yako? Mm. Eh. Eh.
So after that time, after 4 months, huyo mzee ndiye alikuja akasema nitafute shule, college, niende nikasome.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
My life si hapo kwa motorbike.
Yeah.
You don't see my future in motorbike.
Yeah.
So that's why sasa nikaenda nikaongea na my mom.
Mm.
Mama akaniambia that's a good idea, tumewekewa pesa.
Mm.
My brother during that time pia alikuwa amemaliza university, so he was well up to finance me nikienda college.
Mm. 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 Mm.
Ndo sasa we came up with that discussion na wakasema nikuje college.
Mm. Mm.
So ndo nikakuja nikasema nitafanya craft plumbing ndo at least nione kama itanisaidia.
Mm. Mm.
Na because mimi nilikuwa nimejua vizuri nimetoka kwa hustle ngumu ya kuendesha motorbike.
Mm. Yeah.
Sikuwa nataka nikikuja college ni play with my life because 24/7 nilikuwa shule.
Mm. Yeah. Eh.
So nilikuwa na make sure that niko shule, nasoma, my brother ananipigia simu, ananiuliza uko aje, namwambia niko sawa, tia bidii.
Mm. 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 Manze, manze, congrats.
Thank you.
Congrats.
Asante sana.
Now we go to the question number two.
Yeah.
Whom did you want to be when you were growing up?
I want to be myself first.
Mm. No, you hujapata swali yangu.
Uh-huh.
Whom did you want to be? Ulikuwa unataka kuwa nani vile ulikuwa una grow? Yani unajua tukiwa wadogo unapatanga tunasema mi nataka kuwa daktari, I want to be an engineer, pilot.
Yes.
Wewe ulikuwa unataka kuwa nini ukigrow?
Oh, mimi during that time unajua mtoto akisoma anakiulizwa swali anasema mi nataka kuwa daktari, nataka kuwa pilot.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Lakini hizo vitu unakujanga kupatana nazo real life situation, unapata maisha ni tofauti.
Yeah. Yeah.
But my aim during that time, hata nikiwa high school nilikuwa nasema nataka kufanya aeronautical engineering, hii kazi za mandege.
Eh. Mm. Yeah.
But because I was under category of engineering, so nikakuwa siwezi make up kwenda hiyo aeronautical engineering because of stability ya pesa.
Mm. Mm. Mm.
So I was motivated to go and do craft plumbing by one of the engineer who came to our home place.
Yeah. Mm.
He had another project there.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa nambeba asubuhi nampeleka kwa hiyo project. So aliniuliza, mi sioni kama una hii kazi ya motorbike ni yako.
Mm. Yeah.
Huyo mzee naye anaitwa Daudi, kwake ni hapa Makutano.
Mm. Mm.
So huyo ndiye aliniambia nisipaswe kuwa katika motorbike.
Mm.
That is not my life.
Yeah. Yeah.
So nikamuuliza na naweza fanya course gani? Ndio akaniambia nenda ukafanya plumbing.
Mm. Mm.
Plumbing ni category mingi.
Mm. Mm.
Kuna wa artisan na kuna craft.
Mm. Yeah.
Artisan ni wale wanasoma na kuna NITA. Artisan ni wale wanasoma basically for 6 months.
Mm. Yeah.
Craft nao wanasoma 2 years.
Yeah.
So craft naye mimi nimesoma craft.
Wewe umesoma gani? Craft ndio ya 2 years ama 6 months?
Yeah. Ndio ya 2 years sasa.
2 years.
Yes.
And it's the best.
That is the best because the word craft means you are building something yenye haikuwa.
Yeah. Yeah. Eh.
Like artisan yeye anasoma mambo tu na connections za pipes nini.
Mm.
Lakini ile basic knowledge ya kupewa map kama ya architecture, umwambie interpret the map, the blueprints za map, haizi fanya.
Mm. Yeah. Eh. Eh. Eh.
Yes, haizi fanya. Haya, unapata craft ana deal na vitu mingi.
Mm.
Craft anaweza fanya installation ya hot water, ya maji moto, that is, hao ni watu wa craft, si mtu wa artisan.
Mm. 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 Mm.
Because yeye ndio anajua pipe yenye inapaswa kutumika, yeye ndio anapaswa kujua fittings zenye zinapaswa kutumika.
Yeah. Mm.
Mtu wa craft anafanya mpaka na gas welding. Gas welding ni ile mambo unapata huko kwa hospital, unapata watu wengi wodi mzima hii ni ya kuongeza oxygen.
Mm. Yeah.
So they use copper pipes.
Yeah.
Copper pipes hizo zinafanywa soldering na bronzing.
Mm.
Sasa unapata mtu artisan hawezi fanya hiyo kazi ya installation.
Mm. Mm.
So hizo ni vitu very keen.
Mm. Yeah.
So huwezi fanya utume mtu artisan aende afanye connection pale.
Mm. Mm.
Natafuta watu wale wamefanya craft plumbing because they know the fittings, they know what to do, they know copper inashikanishwa na nini, unaona?
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So mtu wa craft pia ana base na mambo na gutters.
Mm.
Haezi mtu wa craft hawezi kuadvise uende ukafanya gutters za plastic because they know that they will wear out because of the sun radiation.
Mm. Yeah.
Huku kwetu kuna jua kali.
Yeah. Eh.
So unapata mtu anakuambia nataka zile gutters za PVC.
Mm.
Ile Yeah, anaona ni mzuri, yes, but ajui disadvantage yake.
Yeah. Mm.
Because on my side I don't want mimi huwa install hizo gutter za PVC, but client akisema ndizo anataka, namfanyia hivyo.
Mm. Mm.
But before I do installation, huwa namuadvise mambo na gutter za galvanized iron sheet.
Unamfanyia, hakuna otherwise. Eh. Mm. Yeah, hiyo shit.
Unapata hizi mabati zenye zimekuja sahii, ikiwa plain sheet, unaenda unaiunda vizuri, inakuwa kama gutter.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwa hiyo gutter ni ya milele.
Mm.
Na haita hiyo rust, na haita ifanye kitu yoyote.
Yeah.
So hiyo kitu ni permanent.
Yeah.
Hizi za PVC, the disadvantage of it ni unapata because of degradation ya jua, zinagambuka hiyo chemical hapa juu.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo chemical inaingia kwa tank.
Mm. Mm.
Ikiingia kwa tank, wewe, because those are thin particles, huwezi ziona vizuri, unazikunywa.
Mm. Mm. Mm.
So ukizikunywa, zinaweza leta cancer ama colon cancer, hizo complications mingi.
Mm. Yeah, kweli. Mm, ni kweli. Mm.
So me, I don't want to advise clients to do that one.
Yeah.
So I always advise them to do nini, galvanized gutters.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So mtu wa craft anadili na vitu mingi.
Mm.
Craft anaingia kwa mashamba.
Mm.
Hizo mambo na unasikia ma drip irrigation.
Mm. Mm.
Huyo ni mtu wa craft. Huyo si mtu amefanya engineering katika KEWI.
Mm. Mm.
Huyo ni craft plumbing.
Mm. So tuseme ukipewa kazi na government uende ukainstall hizo kwa hizo mashamba, you can do better work.
I always do the better work because I've done plumbing of drip irrigation, Komarock.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
I'm very famous in Komarock, by the way. Those people always, "Hey, where is engineer?
Yeah.
I want to talk to engineer.
Eh.
Come here.
Eh.
Nataka unifanyie hivi na hivi na hivi." And I've given them the best of my product.
Mm. Mm.
Na nimewapea, wamepata mavuno, wameuza vitunguu, they are referring me to other places.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Even I want also to congratulate this guy anaitwa Dr. Anthony Munyao Patterson.
Dr. Anthony.
Yeah, Dr.
Yeah.
Anthony Munyao Patterson is a farm manager in CDF Kitui East.
Mm. Yeah.
That guy alinitia kazi huko Kibwezi, nikafanya drip irrigation pia.
Mm. Yeah.
So we are still winding up.
Mm.
Not yet, we are still winding up.
Mm. Mm.
So ndo tuone venye itakuwa.
Mm. Mm.
So I've worked in different places, in fact.
Mm.
Yes.
Okay. Sasa before tuende the next question, hebu sip kidogo.
Yeah.
Mm. Jua lazima tuteremshe kakitu hapa.
Bana, unajua mtu anaweza ongea na banwa koo vizuri.
Eh, unajua koo ina eh.
Yes.
Sasa the next question.
Yeah.
Do you have a mentor who has inspired you up to this point?
Yeah, I have a mentor.
Yeah.
You know, everything that you do, you're supposed to have someone who always guide you.
Mm. Mm.
Unapata mtu mwenye huwa asikizi instruction, even if huwa umesoma, now you don't follow the instruction of someone who is ahead of you, knows what the world needs, then you'll definitely fail.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Unaweza pata first class university na ukitoka hapa nje upate kazi, si ni kweli?
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
After umepata kazi upate unapewa pesa, yani pesa zinaingia venye hukuwa una expect, but ukose someone to mentor you on your money, you know?
Mm. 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 Na ipotee tu hivyo utaiwaste.
Sasa na ipotee, utakuwa sasa you are getting money, you are wasting your money with starehe vitu.
Mm.
So having a mentor is something that I always, for you to go to the kingdom of God, you must pass through me.
Yeah. Yeah. Yeah.
So lazima ujue vizuri Yesu ni nani katika maisha yako. So I have a mentor, and the name of the mentor, I have so many, but the one always congratulate him for how he always tell me to how I supposed to do, anaitwa Patrick Munyao Mutili.
Mm. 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 Yeah. Patrick Munyao.
Yes, Patrick Munyao Mutili ni huko nyumbani, amefanya water engineering, anafanyanga mambo na drilling za boreholes, hizo stuff zote.
Mm. Mm.
So huyo ndo is just next to my in our home area, just next to ni neighbor, amefanya water engineering. That is the guy that always mentor me. Kama kitu nataka kufanya, na kwanza nampigia simu namuuliza, ananipea advice. Mtu wa pili ni anaitwa John Swaka.
Mm.
John Swaka is a lawyer in Nairobi.
Mm. Mm.
That guy hata ulisikia aliwin ile kesi yake ya huyu pastor anaitwa Gilbert Denya.
Yeah. Yeah. Mm.
So that
He's a great man.
is a great man. Nilienda nikamfanyia kazi, kaniambia yeye ni lawyer, akaniambia kuna kanisa.
Mm. Yeah.
So that's why mimi lazima Sunday niende kanisa, because I know when God is there to guide you, everything is always Fine.
Mm. Yeah, kweli. Mm, ni kweli. Mm. Yeah, sure.
Yes.
So Engineer Kelvin, maybe utuambie kuna skills zenye umepata sahii after umetoka shule zenye hujaisoma shule, haujazipata hata mahali kwa maybe syllabus zenye mlikuwa mnasoma, but sahii umezipata na umezitumia kwa kazi yako.
Yeah. Yeah.
Can you tell us more about those skills? Ni zipi?
Skill moja yenye najua yenye nimejifunza kama ya young generation. Skill moja ni na tuseme, sijui nitasema ni skill ama nitasema nini, but kitu inaitwa discipline. Hiyo ndio kitu inaweza guarantee kila mtu.
Yeah.
Because hata mtu akipata kazi, kama unaweza kuwa uko na kila kitu, lakini if you don't have discipline, you are nothing in this world.
Yeah.
Lazima ujinyenyekee because you are going to meet someone that you never know him.
Yeah.
Hujui background yake iko aje, hujui anaongeanga vipi. So when you give the person discipline and respect yenye inafaa, unajua kama hujaajiriwa, like mi sijaajiriwa na kampuni yoyote, so I work for my own.
Yeah. Yeah.
So unapata the client mwenye naenda kukutana na yeye, lazima nimpe hiyo discipline.
Yeah.
Unapata umefanya kazi, yes, amekupea kazi umefanya, na umefanya kazi hapa mbaya yenye hakuwa ana expect. Akikwambia change this one, I want it to be like this.
Yeah.
So wengi wao wana lose their morale hapo.
Yeah.
Mtu anarushia client mikono, anamwambia kwani wewe ndio unaniambia venye nitafanya? Unaona?
Hawana patience.
Hawana patient, unaona? Unapata pay client nini time ya kumweleza. Unajua ameitwa hapa na client ndio alikuwa anataka kufanyiwa hivi.
Yeah.
So you lower your standard, waambie sawa, I'm going to change it, nifanye venye ulikuwa unataka.
Yeah.
But kama venye unataka, it has some disadvantage. Na in case of it breaks, mimi usiwahi niuliza.
Yeah.
Unaona? That's how it always happen.
Yeah.
Having a discipline in the field ya engineering.
Yeah.
Hiyo ndio ina matters. Hata unapata macontract wengi ma engineers wenye wanapata kazi ni discipline.
Yeah.
Hakuna kitu ingine. Ukiwa na discipline, pesa itaingia kwa mfuko. Yes.
So Kelvin, kwa kila job kuna kuanga na challenge.
Yeah. Yeah.
Like kila career, hakuna career sahi ina challenge.
Kabisa.
Which is the most yani challenge yenye umepata kwa hii career yako yenye ukasema yenyewe hii imeni challenge?
Unajua challenge ya mambo na plumbing, hiyo ndio unaweza sema sana, ama mambo na tiles installation. Unapata client alienda akaona tiles fulani zimefanywa installation mahali. Akaona hizi tiles zimewekwa vizuri. Na unajua yeye hakuuliza ni nani aliweka. Unaona? Maybe anaweza kuwa ni mtu mwingine alikuja akaeka. Those are professionals. Unaona? Unapata mimi amekuja amenipea kazi, for example. Amenipea kazi, ameniambia, nimesikia unafanyanga tiles installation. Yes. Kuna tiles niliziona mahali, nataka uniinstalle those tiles.
Yeah.
So unapata zile tiles venye nimeziweka si venye aliziona kwa another person.
Yeah.
Anasema the time anakuja anaziona anasema hai hapana, this is hizi hazikai venye niliziona.
People are different.
People are different. Anaweza kuambia ng'oa zote. Na unajua uking'oa zote inamaanisha utarepair, utabuy cement. Na hizo tiles utazing'oa, zingine zinaweza vunjika, either uongeze another carton ya box. Unaona? So those are the challenges za katika field yenye nafanya. But mimi siwezi sema nilipitia hiyo challenge. I always be very keen when I'm doing installation.
Yeah.
Challenge lingine ya maplumbers wa artisan.
Yeah.
Juu wao wanajua tu hii pipe inapaswa kupitia hapa nini, hawajui ku interpret the gradient of a pipe, hawajui mambo na hizo velocity ya pipe ya kuja carry maji.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Unapata yeye anafanyiwa plumbing hivyo. So hiyo challenge katika plumbing ni nini? Unakuja unafanya installation ya pipes zenye zinapitia, zenye zinaleta kwa choo, zenye zinaenda kwa bafu, zenye zinaenda kwa sink, zenye zinaenda kwa kitchen. Unaona? Sasa unapata wao hujatest during that time. Wao wamefanya tu kushikanisha pipe, umeweka kila kitu. Wanakuja wafundi wa plastering, wanakuja wanaweka plaster. Sasa wanaweka plaster, alafu unakuja unapata mtu fundi wa tiles anakuja anaweka tiles, ana install tiles zake, anaweka kwa ukuta. Pipe zako ziko wapi?
Ziko hapo.
Ziko hapo ndani.
Eh.
Sasa the moment unakuja kutest zile pipes, unapata ukuta imeanza kutoa maji huku juu.
Eh.
Tiles, yani unaanza kuona hiyo wetness ni nini. Kama wewe ndio ulifanya plumbing ya hiyo nyumba, utajua ile ni ile joint nilishikanisha.
Eh. Ulishikanisha pale.
Na already kumewekwa plaster na kumewekwa tiles na kumefanywa gypsum.
Na rangi. Eh. Yeah.
Sasa hiyo gypsum, unajua gypsum huwa inawekwa ina certain that imehang. Unaona?
Mm. Yeah.
Sasa unaanza kuona gypsum inaanza kupata maji juu.
Mm.
Sasa mwenyewe akikwambia nataka ubomoe hiyo tiles, utoe hiyo kila kitu, ushikanishe venye inapaswa kuwa because you said you are professional.
Mm. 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 Yeah.
Na urudishe kila kitu na I'm not going to pay you.
Yeah.
Sasa hiyo gharama.
Eh, hiyo ni challenge.
Hiyo ni challenge yenye kwa field ya plumbing.
Mm. Mm. Na sasa ndio uepuke hizo challenges kama hiyo ya hiyo umesema ya mwisho, unafaa ufanye aje?
Yes. See, you be very keen.
You be very keen on your work.
Yes, and the tools zenye unatumia, usitumie katool ka 3000 useme hii tool ndio unatumia kushikanisha.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hata ukienda kununua kitu kwa duka unaambiwanga hii ni expensive.
Mm.
It is the same appearance.
Yeah.
Naambiwa hii ni ya 10,000 na hii ni ya 5000.
Mm. Yeah.
Wewe unasema nakimbilia hii ya 5000 ndio kuna bei kidogo.
Mm. Juu ndio kuna bei kidogo. Eh.
Cheap is always expensive.
Mm, sure. Mm.
So we go work with the machines zenye ni kali.
Mm. Mm.
Kama ni machine ya plumbing ya kushikanisha hizo pipe za greens, unanunua machine ya, niko na machine ya 10,000 yenye nashikanisha vizuri na make sure ni kenye nimeshikanisha hivi, hiyo ni permanent.
Mm. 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 Yeah.
Unaona?
Mm.
So yani kufanya kazi mzuri ndo the best.
Mm. Yeah.
Always be keen in whatever you are doing.
Mm. Okay, so Mr. Kelvin, I have this question.
Yes. Yeah.
Have you ever given up in life? And if so, tell us about that time you failed and felt like giving up.
Hey.
Kuna siku tu fulani pale ulifanya kitu fulani ikakufanya usikie tu kugive up. Yaani ulifail, ulikuwa unataka kitu ikuwe success lakini ukafail. Maybe ilikuwa project, ulikuwa umeitiwa project mahali, ilikuwa kubwa na ikafail, ukaona we ni loser, yaani ukasikia kugive up.
Eh.
Hebu tuambie kama kuna wakati kama huo, hebu tuambie ulifanya aje?
Yeah, unajua saa zingine kuna challenges zinaweza happen in your field of your work na unapata hizo challenges imekukujia na hii kitu unaona hata sijui kwa nini nilifanya hiyo course juu ni ngumu sana.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Unaona?
Eh.
Niliitiwa kazi mahali.
Mm.
Kaambiwa, "Kevin, nimesikia unafanya tiles installation."
Mm.
Mimi hata sikuwa bado niko pro.
Yeah.
Nilikuwa naenda, kuna msee alikuwa na tunafanya installation na yeye.
Mm.
So mimi akifanya installation na, unajua lazima niweke kwa status.
Mm. Yeah.
So mimi sikuwa pro during that time like now.
Yeah. Mm.
So nikaenda nikafanya ni tiles, nikafanya installation na tile.
Mm.
Lakini sasa zikakuwa zinaenda hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu unapata hazifuatani laini, kama unaona laini na hii na hii zinakuja hazimeet.
Eh. Mm. Mm.
Na unapata hii ingine ni kubwa, hii ingine ni ndogo.
Mm. Yeah.
Sasa mwenyewe akakuja akaniambia, "You have done a poor work.
Mm.
I've never seen tiles zenye zinafanywa installation kama hivi."
Mm. Yeah.
So nilikuwa na kijana mwingine, yeye ndo alikuwa ananikorogea cement.
Mm. Mm.
Ndo sasa nikasema huyo jamaa akaniambia, "Sasa hizi tiles utazing'oa zote na you will pay the tiles and the cost.
Mm. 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 Yeah.
Na hakuna kitu yenye natoa."
Eh.
Unajua huyo naye alikuwa ni lawyer pia.
Yeah.
Mi in my akaniambia nitalipa na
Akakwambia utalipa. Na saa hiyo umeanza tu kazi.
hapana, nilikuwa nimefanya that day. Unajua hao watu wakubwa wakubwa wakijua wewe ni professional, hawananga time ya kukua hapo ndio waone kazi yenye unafanya.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah.
Those people, they are busy doing their work.
Eh, wanakuachia kazi na wanaenda.
So mtu anakwambia, "You just do a good work."
Yeah.
Unaona?
Mm.
Lakini umefanya kazi na amekuja na ameangalia, anapata hii kazi ni mbaya.
Mm. Mm.
Sasa si atakwambia utoe hizo tiles?
Yeah. Mm.
Na hiyo ni challenge.
Definitely.
Yeah. Na hiyo ndio nili give up.
Eh.
Mimi hata nikasema sitaweka tiles in the rest of my life.
Hai.
Na kwanza sasa ndio nikakuja nikasema, nikaambia huyu kijana, mimi kama kuna kazi nitakuja kuitoa ya tiles nitakuwa napeana, sitakuwa nafanya.
Eh. Mm. Mm.
But nikaendelea endelea hivi, nikaendelea endelea nikiwa tu najipea moral, najipea moral. But sasa mimi sahii ni pro wa tiles.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi course yangu main ni plumbing craft.
Plumbing.
Yeah. So tiles ni ile time saa zingine kunakosekana makazi.
Okay. Mm. Mm.
So unasikia fulani fulani anakuambia kuna nyumba nataka kufanya tiles installation na umefanya craft plumbing.
Mm.
Utakaa chini?
Ah, utakataa.
Utaenda ufanye hizo tiles, uweke tiles mzuri na watu nyumbani wanakula.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Before tusonge kwa the next question, pata kakitu.
Yeah. Okay, asante.
Mm. Mm. Sasa the next question, allow me to ask this question.
Yeah.
Which is the biggest project you've ever worked on so far?
Ni project gani ni kubwa aje yenye ushaifanya ukafeel this was the best, ilikuwa ile kubwa, ilikulipa vizuri, hii ni gani?
We, hii project ni the time I was in school.
Yeah.
Hii ndio naweza kumbuka. Hizi zingine zenye napata ni za kawaida. So the time I was in school, juu hata sikuwa nimesema nimesomea wapi maji. Tumeongeza vitu zote sijasema. I want to promote my school.
By the way.
I want to promote my school. Nimesomea Machakos Institute of Technology.
Yeah, MIT.
Sasa MIT iko hapa Machakos.
You are a graduate from that school.
Yeah, I'm a graduate na ukienda hapo utapata picha za Kevin zimeanikwa huko kwa maukuta. I was the best student in that school during that time.
Really?
Yes, we sat exam.
Hi, congratulations, my brother.
Yes, we sat exam 50 students and we only managed 2 students to pass craft.
Na mlikuwa mmoja.
Yeah, na mimi ni during that time nilikuwa sikuwa shule, lakini nilikuwa najua kuna time itafika niwe niko busy, natakikana mahali na kazi lazima nifanye.
Yeah, sure.
So during that time I was in school kupata hiyo project yenye nilipata.
Yeah.
Na hii project nilipigwa na huyo sasa mentor wangu anaitwa Patrick Mutili. Ndo akaniambia kuna project iko Mwingi ya ghorofa, ni guest rooms, ni around 60, there were around 60 guest rooms.
Yeah. Yeah.
Na hizo guest rooms zilikuwa ziko na maleakage za machoo, zimeshikanishwa vibaya, alafu maji haiflow kwa hizo guest rooms zote, na imefanywa plumbing na kila kitu imefanywa.
Yeah. Yeah.
So kama kuna hiyo guest room ita accommodate like 40 people, unapata au wenye wanatumia maji they are only 10.
Yeah. Yeah.
So unapata 30 people who are in that wanakosa maji.
Wanakosa maji.
Sasa ikakuwa mwenyewe anashinda time akiteteshwa na ma customers wenye wamekuja kuingia hapo.
Na obvious ukikuja upate challenge mahali kama ni ya maji huwezi rudi hapo.
Unaona? Yeah.
So walikuwa wana lose customers.
Hawezi rudi hapo. Sasa akakuja akaniambia sasa before sasa akaniambia sasa nenda kwa hiyo kazi, nenda uchangamke ufanye hiyo kazi. Na ukiitisha pesa uitishe ni venye ninaona, itisha 30,000. Oh, 30K.
30K.
Sasa mimi venye nilifika hapo, anaitwa James Kianda. James Kianda ni regional commissioner wa Garissa. Ni wa Garissa, Mandera, sijui na Wajir, those towns, those counties. Ukisikia regional commissioner amecover nini county ngapi?
Tatu.
Tatu. So anaitwa James Kianda.
James Kianda.
Yes. Huyo ndo alinitia hiyo kazi.
Yeah.
So the time nikatoka hapa sasa nimepewa wiki ngapi? Wiki ni tatu zenye nimeitwa contract, na wiki ya tatu ndio napaswa kwenda shule nikaanza exam ya KNEC.
Yeah. Sasa hiyo ni project yenye iko Kitui ama ni nyingine?
Hiyo project iko Mwingi.
Iko Mwingi hiyo. Hiyo yenye umeitiwa for 3 weeks.
Iko Mwingi. Nilitoka hapa Machakos, nikalipiwa gari kaenda mpaka Mwingi.
Yeah.
So nilipofika huko kwa James Kianda, aliponiona akasema nimesikia kuna engineer anakuja akuja kutengeneza hizi vitu zote, na venye tumeita maplumbers wengi hapa wakuja wa control hiyo maji flow kila mahali, wamekosa watu wako na experience.
Wameshindwa.
Mbona nasikia huyo engineer amekuja, ako wapi? Unajua mimi niko huko. Nilipokuja akaona mimi ni kijana. Hai, akashangaa huyu kijana ndio atatengeneza hii kazi kweli? Sema huyu kijana ndio nimesikia atatengeneza hii kazi. So what I was supposed to do, akaniambia na hapa nimeita plumbers wengi wakuja wafanye hii rectification, wanitengenezee hizo ma leakage na maji flow kwa kila nyumba, na wameshindwa.
Yeah. Yeah.
Kama unajua vizuri utashindwa na hii kazi ya kuniandikia material hapa, niende ninunue material over 80,000 na hii kazi ikose ku go through, hizi guest rooms zikose kuingia maji, rudi tu venye umekuja, nitakupea fare tena urudi.
Yeah.
So nikamwambia I have a trust, nitakufanyia kazi mzuri na utafurahi. So ndio akaniambia nenda uniandikia materials zenye zinatakikana niletee, na I will pay you good money.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia ni sawa. Sasa ndio nikaenda nikamwandikia material, zika take one week nikiwa huko tu nalishwa tu. Sasa nikamwambia fastishe juu kuna mahali napaswa kwenda job, lakini sikuwa job, nilikuwa shule.
Yeah. Hukuwa job, ulikuwa shule.
So nilikuwa nataka kufasten nikuje kufanya exam.
Yeah.
Na huku shule nao walimu wanashinda kunipigia wakiniambia, "Kevin, kuja, kuna nasikia kuna missing paper."
Yeah.
Nikamwambia mimi nimefanya. I did the exams.
Mm. Yeah. Na hujafanya.
Yeah, so nilikuwa nimefanya.
Wewe ulikuwa umefanya. Yeah.
Lakini sasa huyo mwalimu hakuwa ameweka marks zangu.
Mm.
So ikakuwa sasa nashinda nikipigiwa simu na deputy principal.
Yeah.
Nikamwambia si angalia, aulize huyo mwalimu alikuwa anatufunza. It was technical drawing.
Mm. Yeah.
So ndo sasa nikaletewa material, nikaunda kitu, nikaunda system nzuri hapo, maji ikaflow kila guest room, nikasema ifunguliwe nyumba.
Mm. Mm. Mm.
There was about 60 guest rooms zikafunguliwa nyumba, maji na maji ikaflow kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza ilikuwa na lot of pressure.
Yeah.
So ndo huyo mzee akaniambia, "Unataka pesa ngapi?"
Mm.
Nikamwambia mimi hii kazi ni 30,000.
Mm.
Mi during that time nikisema 30, aki nilikuwa naona hiyo pesa ni mingi.
Mm.
Unajua mzee aliniambia hiyo sio pesa.
Eh. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hii kazi yenye umefanya hapa yote ni kazi worth 200,000.
Mm. Mm.
Juu mimi umenisaidia sana. Hizi guest room zikiingia zote 60 60 na kila moja ni 2500 2500.
Mm. Yeah. Yeah.
So pesa zenye umeniambia 30,000 ni kidogo.
Mm. Ni kidogo sana.
I want to surprise you for the first time in your life.
Mm. Mm. Mm.
That guy alinihesabia 1 2 3 mpaka 120,000.
120
120. Mimi nilikuwa nafikiri ni 30, badala ya 30 nikapata 120.
badala ya 30 ukapata 120. Hai, Kevin, hiyo pesa yote ulipeleka wapi?
That was my first project. Yes. Imagine, because of situation za nyumbani, mi niliambia mama nitafutie land, kanunua my own land.
Eh, eh. Ukanunua mahali kaland hivi.
Yeah, kanunua mahali.
Mm, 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 mm,
Unajua wengi wao wanakimbilia tu starehe, piga maluku nini, luku zinakujanga tu baadaye. Yeah, so mi nilienda nikanunua land. I have my own land.
mm. Ah, uko na brains, uko na brains.
Yeah. And I'm aiming to go far.
Eh, mm.
Yes. Yeah.
Ah, so Mr. Kelvin, hebu nikuulize swali moja.
Yes. Yeah.
Hapa naona hiyo wakati ulipata 150,000.
Yeah.
Inakaa hii job yako iko na kakitu.
Yeah.
Iko na kakitu. Hebu tuambie, is this a really well paying job?
Let me tell you one thing.
Mm,
Mi kama kuna course yenye naweza advise watu ni plumbing.
mm, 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 mm.
Because plumbing, it is moving everywhere. Unajua ukienda katika internet, ukisearch the most paying job in world, utaona list mahali imeandikwa plumbers.
Yeah, yeah. Mm, yeah.
Na the most country yenye inalipa plumbers pesa mingi ni, na hata inalipa kuliko wafanyikazi wengine, ni United States of America.
Mm, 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 mm,
Hao ndio maplumbers. Ukienda huko kama sahii mimi nipate visa ya kwenda kufanya kazi United States, itakuwa mtu pesa sana because plumbing is a high paying job.
mm, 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 mm,
Unapata umeitoa shower, mtu anakuambia kuna shower yangu haifanyi kazi.
mm,
Wewe unakimbia pale.
mm.
Shower ni 25 2500 Kenya shillings.
Yeah.
So unapata umeenda unanunua hiyo shower ya 25, unakuja unafanyia installation ya 1000.
Mm, yeah.
Sasa ina take like 10 minutes.
Mm,
So 10 minutes ukipewa 1000 na fundi anashinda the whole day from morning to jioni, unampea 1500 na wewe umetake 10 minutes unapata 1000.
mm, mm. Unampea 1500. 10 minutes.
So hii ni kazi yenye this is high paying job.
Eh, uko na kapesa wewe, uko na pesa wewe, uko na pesa wewe.
Ah, si
Sasa Mr. Engineer,
Yeah.
hapa nje kuna watu wengi sana wanatafuta maybe a mentor, mtu anaweza waelekeza na job yenye wanaweza fanya, course wanaweza fanya, at least wakuje kupata job after the course.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yaani watu wanatafuta kazi na most of the people in this generation wanakimbilia the white collar job, wanataka kufanya kazi kwa ofisi, they want to look official, they want, yani wanataka tu kuonekana wako kwa ile maisha ya ofisi.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Eh.
Sasa wewe unaweza je advise our young men and women, unaweza advise aje kuhusu your career na maybe wataiconsider na watafanya maybe kama ni wanaona ni poa wanaweza ifanya.
Yeah. Oh.
Hebu waambie ka kitu.
Yeah, so mi naweza advise hii.
Mm.
Kuna course mingi sana watu zenye wanakataa ndizo the best.
Mm.
Hata ulisikia serikali ikisema vizuri, let us consider this technical work.
Yeah.
Technical work is most high paying job.
Mm.
Unapata like this hii yangu ya craft plumbing na kuinstall tiles.
Yeah.
Unapata siku hizi hakuna mtu anaweza kubali aingia kwa nyumba yenye iko na floor ya red na tiles zimekuja.
Yeah. Mm.
So unapata huyo mtu anatafuta best professional wa kuinstall tiles.
Mm.
So unapata na tiles hailipwi ati per day.
Mm.
Tiles inalipwa per square meter.
Yeah.
Unapata per square meter unalipwa 350.
Mm. Mm.
Na hizo ni tiles.
Per square meter.
Yes.
Per square meter, tiles unalipangwa per square meter.
Mm.
Mwenye atakulipisha pesa kidogo akulipishe 300 mwisho.
Mm. Mm.
I'm speaking frank.
So si ati nimefanya kazi for a whole day, unalipa pesa yangu ati thao ati nini, unalipwa pa square meter.
Yeah. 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 Square meter. Yes, per square meter.
Hey, mko na pesa.
Yes, per square meter.
Mm. Mm.
Mtu mwenye atakulipisha pesa kidogo, being frank, atakulipisha 300 per square meter.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
But unapasa mostly na pia inategemea ni tiles zipi.
Mm. Mm.
Kuna hizo tu tiles tudogo huto tunalipishwa pesa mingi.
Mm.
Tiles hizi kubwa zinalipishwa pesa kidogo. Juu ni moja ni kama imecover hizo zingine, unaona?
Yeah. Mm. Yeah.
So si ati inapunguza kazi.
Inapunguza kazi. Yeah.
Hizi ndogo zinalipishwa pesa mingi.
Yeah.
Huwezi niletea hizi ndogo za 1 foot na nikulipishe 300.
Mm. Mm.
Hizo lazima definitely kwambia ni 400 per square meter.
Mm. Yeah, sure.
Unaona? Because tutaingia twingi na tunachosha sana.
Mm. Mm.
So mimi naweza advise our young generation wa consider mostly courses zenye ni technical.
Yeah. Mm.
Kwanza wanaweza consider craft plumbing. Mimi hiyo naweza kuadvise kwanza.
Yeah. Mm. Mm.
Because plumbing hiyo ni kitu ina ni 24/7.
Mm.
Lazima plumbing ikuwe. Hata ukijenga nyumba yenye haina plumbing, watu hawezi ingia kwa hiyo nyumba.
Mm. Yeah.
Hata unapata umejenga nyumba plots na watu wengi hawataki kukaa hizi single rooms, wanataka one bedroom ama bed sitter.
Mm. Mm. Yeah, kweli.
Juu wanataka their own privacy.
Mm, yeah, sure.
Unaona? Na privacy yenye unasikia ni plumbing.
Mm. Mm.
Because plumbing, yeah.
Yeah. Mm.
So yeah.
So Mr. Kelvin, tukimalizia kwa sababu well, time is not on our side.
Yeah, na tunaweza ongea mambo mingi sana.
Tunaweza ongea mambo mingi sana mimi na wewe.
Yeah.
Upate unajua sisi mimi na wewe ni watu wa karibu sana.
Kabisa.
So Mr. Engineer, this will be my last question.
Yeah. Yeah.
You look very genius.
Yeah.
Nikikuangalia hivi naona mtu mwenye ni sharp, anaona mbali.
Yeah.
Sasa hebu tuambie, where do you see yourself in the next 5 years?
In the next 5 years.
Mm.
Unajua watu wengi wanakimbilia kwa wanasema in the next 5 years I want to be a billionaire because of my specialized work.
Eh, yeah, yeah.
I want to be a professional and be known in our country all over.
Mm, mm, yeah.
Yes, most people want always to him that one. But on my side, it is a bit different because I may say that everything that we do, it is for the God grace.
Mm, mm, yeah.
So God is always under the control.
Mm, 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 mm.
You can think of good life yenye ni mingi mingi, unawasema nataka millionaire, but God akulimit.
And God's time is always the best.
God time is always the best.
Yeah.
So wait for God.
Mm,
God is always great for everything, and God always knows the footstep of every man.
mm. Yeah, sure.
Yes.
So Mr. Kelvin, wacha tufike hapo for leo.
Yeah.
Thank you so much for accepting our invitation.
Uh-huh.
Thank you so much for accepting our invitation.
Yeah.
We are looking forward to have you again in future.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah, but before I finish, I want to thank my mom.
Eh, yeah.
My mom, yeah, my mom, I want to thank you because you have changed my life.
Mwambie kitu. Mm. Yeah.
Nimepitia mambo mingi.
Mm.
Nilikuwa natoroka shule, nilikuwa naepa nyumbani, unanitafutia askari wananiunda vizuri.
Mm.
Yeah, I want to thank my mom.
Ulikuwa unatoroka nyumbani?
Yeah, mimi nimepitia mambo mingi.
Mm.
Yeah, so I want to thank my mom. You have changed my life.
Mm.
I also want to thank my brother. You have also been a mentor in my life.
Mm.
Na nashukuru sana for what you have done to me.
Mm.
Na my brother, I want to thank you because mi umenitoa mbali sana.
Mm.
And I want, sijui siwezi kupea a gift yenye inaweza kufurahisha roho yako sana. But being a brother, I'll also support you where I can.
Mm. Yeah.
Thank you, my brother. Thank you, my mom.
Mm. Yeah.
You have done great.
Mm.
Nashukuru tena, nitasema thank you, my wife.
Mm.
You have also been patient in everything we do.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Thank you.
Mm.
So I want to thank you, Mentor Francis, also to consider me as your guest in inspiring our young generation.
Mm. Yeah, sure. Yeah.
So let's say that God will be going to make you a great man.
Mm.
And yeah, we are expecting a lot from you.
Thank you so much. I'm humbled. Yaani wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza in the episode 1 ya hii show yetu.
Yeah.
So yani sijui niseme nini, sijui nifanye aje na imekuwa success.
Yeah. Yeah.
Imekuwa success.
Yeah. So mi asante sana, and I want to say that whoever who has listened what I've said, let us be humble, let us ask God to control us.
So nimeshukuru sana. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Na ukipata pesa, usijiingiza kwa starehe, focus with what ulikuwa na aim during that time ulikuwa young.
Mm. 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 Mm.
Focus with everything.
Mm.
Put your goals, put your standard, and God is going to change you.
Mm. Mm.
And if you are going to go to consider this cause of mine, Always know that your network is your net worth.
Yeah. Yeah.
So when you get more referrals, more you get the money in your pocket.
Yeah. Yeah.
So a good discipline, everything that you do will come. Definitely. I promise.
Yeah, sure.
Yes.
So to all my viewers, thank you so much for being good listeners. I hope umelearn kitu. I hope umechukua yani something from our engineer today. Na nataka utake note of something that itakufanya ukuwe successful kwa maisha yako. Kama ni career, choose your career wisely. Remember to choose your career wisely. Na nikimalizia na wacha na quote moja inasemanga hivi: excellence is a way of life. Narudia tena, excellence is a way of life. So thank you so much for being here. Remember to like, share, comment and subscribe. Thank you so much. I've been your host, Mentor Francis. Thank you.